Kwa hiyo nilikuwa natamani lakini nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa na nilipopata hiyo nafasi nikasema ngoja tu niende nikajaribu. Japokuwa nilimwambia mimi siwezi, akaniambia utaweza.
Mtazamaji wa channel yetu leo bwana, tupo na actress moja mzuri sana eh? Mwenyewe anayewa kujiita Sheila. Hivi unajiita au wanakuita?
Wananiita.
Wewe mwenyewe unataka ujiite nani?
Mimi naitwa Sheila.
Sheila, tumeona sio mbaya tupige story hasa Malkia huku unapofanya kazi vizuri sana kwenye Sonaa mle. Tukaona sio mbaya bwana tuje tupige story na wewe, tuone kazi zako zingine unazofanyaga, maisha yako tofauti na kwenye movies, hivyo yani. Kwa majina yako halisi, story yako kidogo kabla ya sanaa.
Mimi naitwa Pili Mtiti. Ni mzaliwa wa Singida. Nimekulia huko, nimesomea huko darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4. Nimesomea Singida. Kwa hiyo ni historia yangu kwa ufupi.
Ukamaliza ikawaje?
Nilipomaliza nikaondoka nikaenda Arusha. Kama unajua tena kutafuta maisha. Nikaenda Arusha. Nimefanya kazi, nilikuwa nafanya kazi Airtel. Nilikuwa nafanya kazi Airtel kama super agent. Kwa hiyo nilifanya fanya kazi Airtel pale nikafanya, nikakutana na Zebuu kipindi hicho huko Arusha yeye. Nikakutana na Zebuu, ndo urafiki ukaanzia hapo. Mimi na Zebuu.
Mmekutana Arusha, sawa twende.
Tulipokutana Arusha tukawa marafiki. Baadaye mimi nikaondoka kwenye kutafuta maisha huko, nikaondoka. Nikaenda Morogoro. Nimeishi pia Morogoro pale kidogo. Akaja Morogoro na yeye. Alikuja kunitembelea. Baada ya kunitembelea alikaa kama miezi miwili hivi akaondoka, akanitangulia sasa yeye kuja Dar. Akanitangulia kuja Dar. Alivyokuja Dar na mimi nimekaa kaa kule Morogoro, nikasema ngoja nikamtembelee, nikaja Dar, nikaja kumtembelea. Nimemtembelea huku kwake, nimekaa kidogo nikarudi Morogoro. Baada ya kurudi sasa Morogoro, nikaona kwa nini na mimi siende kule Dar? Nikaondoka kule Dar. Bahati nzuri mimi nina dada yangu huku ninayemfuata sasa. Baada yeye kuzaliwa afu mimi dada yangu kabisa wa damu. Nikaja kwake, yeye anaishi Gongo la Mboto. Nikaja kwake, nimeishi pale. Nikaanza biashara. Nikawa natengeneza sabuni liquid soap, sabuni za maji kwa kifupi niseme.
Mjasiriamali fulani.
Yeah. Nikawa natengeneza sabuni, nauza, natengeneza sabuni nauza, natengeneza sabuni nauza. Alafu pia nilikuwa nafanya kazi pia Tambaza. Nilifanya kazi pia Tambaza kama unaijua.
Shule.
Sio shule. Kampuni fulani hivi inahusika na masuala ya parking.
Okay.
Kwa hiyo nilifanya kazi pale kwa miezi kadhaa pia nikaacha, kwa hiyo nikaendelea na biashara zangu tu za sabuni za maji. Baadaye ndo Zebuu akanipigia simu. Akanipigia simu. Vipi poa, uko wapi? Niko nyumbani. Kuna sini tunataka ucheze. Kipindi hicho sasa cha Binti Nyoka ndo alikuwa ameshaanza kushuti. Nafikiri kwenye episode ya ngapi hivi ndo mimi nilionekana. Sio episode ya kwanza. Kama 6, 7 hivi 8 ndo nilionekana. Akanipigia, nikamwambia mimi siwezi. Mimi sijawahi kuigiza popote. Na unajua.
Sio siri.
Siwezi, unajua, wewe unanijua, mimi ni rafiki yako, tunajuana. Utaweza bwana, tunahitaji mtu ambaye atakuwa free, kwa sababu mimi nilikuwa sibanwi, nafanya biashara zangu mwenyewe, kwa hiyo sijaajiriwa. Unajua kuajiriwa inakuwaga ni ngumu eh. Huwezi ukasema eti na sasa hivi nahitajika location ukaacha kazi za watu, inakuwaga ni ngumu. So nikamwambia mimi niko free lakini sitaweza, sijawahi popote, siwezi kuigiza. Akaniambia utaweza bwana, mimi nitakuelekeza. Nikamwambia sawa, nikakubali. Hiyo siku nimeenda, Walikuwa wanashuti, sijui hata script, mimi nasomewa tu yani sijui. Sijui A wala B. Kwanza nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa sana. Kwa hiyo nilifanya kiuoga. Nilifanya kiuoga na nilikuwa sijui kweli, sijui kuigiza. Kwa hiyo akanielekeza tukafanya hivyo. Episode hiyo ikaisha, ya pili tena, ya tatu nikaanza kukolea sasa.
Naona kitu kinaingia kwenye damu.
Nikaanza kukolea. Mwanzo comment zilikuwa mbaya. Sheila hajui kuigiza. Ndo nilikopatia jina la Sheila binti Likoma sasa huko. Sheila binti Likoma. Sheila hajui kuigiza, Sheila hajui kuigiza. Na ni kweli nilikuwa sijui. Sio kwamba walikuwa wanasingizia. Nilikuwa sijui. Kwa hiyo nilivyofanya episode 2-3 nikaanza kuiva sasa. Watu wakaanza, Sheila na roho mbaya, Sheila na roho mbaya. Aha. KP akawa anasema, umefanya vizuri, akawa ananipongeza. Umefanya vizuri leo, umefanya vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo nikawa Sheila binti Likoma.
Sawa. Story yako umetusimulia vizuri. Hatujaona sehemu bwana ya kuhusisha mpenzi hapo, mume nini. Watu wanaweza wakawa wanajiuliza Malkia, ina maana Malkia hakuna mfalme?
Mfalme yupo lakini yeye hayupo hapa kwenye industry yani. Hayupo. Na sio kwamba ananizuia, hapana, yeye hawezi kunizuia kwa sababu amenikuta nafanya.
Amekuta ukiwa tayari mwigizaji hivyo, lakini kuna ugumu fulani nyinyi uko ma location. Tumeona lini tu hapa Majizo anamwambia Ru Elizabeth ambaye tunajua ni mwigizaji tangu kitambo. Nyinyi pale kuna sehemu mnabakiaga wawili tu alafu mnashuti mnashikana. Hivi pale naishiaga pale pale wa mzimi kamera kweli?
Niliona pia alimjibu vizuri, akamwambia pale tunaposhuti kunakuwa na watu 20 au wangapi hivi nyuma ya kamera, wote wanakuangalia unachokifanya. Kwa hiyo hamwezi mkafanya vitu vingine tofauti na kuigiza.
Ndio sasa wengine sasa kwa mimi yule tunajua yupo tayari kwenye Majizo, tunajua yupo kwenye industry sana, hivyo vitu vyote navijua, lakini anapata tone la wivu. Vipi yule ambaye hajui sasa kinachoendelea, ambaye haoni hata kama akiona watu mmelala kitandani wawili anajua pale mpo wawili tu.
Hapana, anajua siwezi kufanya hivyo, na yeye mwenyewe amekubali mimi nifanye na alinikuta. Kwa hiyo alivyokuja kuni approach nikamwambia bana, mimi nafanya hivi na hivi. Sio baadaye unaanza kunigeuka, sitaki ufanye hichi, sitaki ufanye hichi. Kama utaweza baba.
Hapa mbele.
Njia nyeupe.
Sawa. Unatuambia ulikuwa hujui kuigiza. Tunajua hata interest basi nayo mpaka nakataa ilikuwa kidogo mbali sana, yani mbali. Nini kilichokuwa kinaendelea kichwani mwako unapokuambia bwana twende tukaigize? Ukiangalia wenzako tunajua ulikuwa tayari unaona wenzako mtandaoni, rafiki yako unamuona mtandaoni anaigiza, wewe kwako kilikuwa kinaendelea nini? Kwamba kitu hakiwezekani au ni nini mpaka ulikuwa unakataa?
Kwa sababu sikuwahi kuigiza popote na sikuwa najua kama nitakuja kuweza, yani nilikuwa naona hapa sasa naenda kuharibu story ya watu labda, naona mambo mageni kwangu nishazoea.
Lakini hukuwa na interest kabisa. Ulikuwa hupendi.
Sio kwamba nilikuwa sipendi, hakuna mtu asiyependa kuwa maarufu. Hakuna mtu asiyependa. Huyo ambaye atakwambia mimi sipendi kuwa superstar sijui nini, muongo. Kwa hiyo nilikuwa na tamani, lakini nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa na nilipopata hiyo nafasi nikasema ngoja tu niende nikajaribu. Japokuwa nilimwambia mimi siwezi, akaniambia utaweza. Utaweza, mimi nipo nitakudirect na utafanya vile ninavyosema mimi. Nikamwambia poa.
Sawa, baada ya muda umekuja kuwa mzuri sana, yani unacheza vizuri sana kwamba hakuna mtu anayeweza kutambua kama labda mwaka mmoja nyuma ulikuwa huwezi kufanya haya mambo. Nini kilichokurahisishia? Yani imekuwaje ikawa rahisi kwako kufanya hicho unachokifanya sasa?
Uthubutu. Yaani ile kuambiwa fanya hichi, unaona kabisa hichi mbona kitu hakiwezekani hichi, lakini unaweka imani, ninaweza, naweza, naweza hivyo. Kwa hiyo na uthubutu.
Sanaa kwako ina maana gani yani kwa upande wa maisha yako? Unajua watu, mtu anakuwa na malengo, kuna ile najishikiza nafanya nini. Wewe kwako ina nafasi gani, ina mchango gani kwako?
Mimi sasa hivi mwanzo nilikuwa naona si nafanya tu napita, ila sasa hivi sanaa ndo maisha yangu.
Ujishikizi kama kule ulikokuwa super agent baadaye.
Yes. Sanaa ndo maisha yangu na nitadumu hivyo.
Tegemee kumuona Sheila naye akiwa sasa na kazi zake kubwa za mwenyewe, vile vile za kushirikiana na watu.
Suni tu, yani suni. Mtamuona Sheila yule. Unajua mtu anafanya kazi kwa malengo, unatamani ufike hapa, umeshafika, haya, piga hatua nyingine, unapiga. Hivyo sio utabaki sehemu moja.
Katika safari yako hapa umetuambia umepita Chuga na tukikuona una dalili fulani za kutamani kuwa rasta. Vipi kwa upande mwingine Sheila naye ana nini nini?
Hapana, unaongelea mambo ya
Hiyo hapana. Au kidogo sana.
Hapana, sijawahi kabisa.
Hata kidogo ile. Sina makundi makundi fulani bahati mbaya basi ilitokea.
Hapana, mimi hizi ni nywele kama nywele zingine tu, kwamba eti ukiwa na hizi labda unakuwa na zile imani. Mimi sina hizo imani, mimi nimeweka nywele kama nywele tu, kama style.
Kula nyama.
Nakula vizuri tu. Wanasema tu kila nyama nywele zinakatika, za kwangu hazikatiki. Ngo, na nakula nyama. Kwa hiyo mimi sina imani hizo.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye akasema hizi nywele kuzihudumia bwana ni saa haina tofauti na mtu mwenye gari, mafuta nini nini kuzihudumia. Ni kweli kuna gharama kiasi hicho. Kwa sababu naona nywele zako nzuri, zimekaa vizuri na tunajua tunasikiaga. Kuna gharama sana kuzihudumia hizi nywele, hazina tofauti sana na mtu mwenye gari.
Kila kitu ni gharama bro, hata kunyoa pia ni gharama. Ukitaka kunyoa vizuri upendeze, nenda barber shop. Sasa wewe ukanyoe saluni ya 500 utapendeza? Huwezi kupendeza, utanyolewa kama mtu fulani.
Mtu fulani amenyolewa.
Alinyolewa vibaya tukawa tunamcheka.
Haya bana, labda tunapoelekea mwisho, ongea kidogo na mashabiki yako, labda mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, unatumiaga majina gani? Waweze hata kukufollow kule kuangalia hata picha zako zingine tofauti na zetu tulizozoea kwa location.
Mimi Instagram natumia Sheila Binti Likoma, Facebook pia Sheila Binti Likoma, Twitter sasa hivi wanaita X, natumia Sheila Binti Likoma. Wapi tena kwingine?
Na Thread.
Thread sipo.
Sawa, Twitter bwana wanasemaga watu ngumu sana, watu hawawezi kutweet bwana. Wewe mtu anakuambia kabisa no Twitter, alafu na Facebook unako kuandika nani kuandika andika caption watu wanasemaga hawawezi, ndio maana wasanii wengi utasikia no Facebook no Twitter. Wewe Twitter unafanyaje? Na wewe wana tweet kule kule kwamba chochote kile kuchangia changia midahalo.
Huwa na tweet na nishawahi kutweet, tweet yangu moja ilienda East Africa. Waliweka kama tweet of the day.
Unaona?
Nishawahi kutweet. Kwa hiyo sio ngumu. Sio ngumu. Sio ngumu. Alafu pia kitu kingine watu ambacho hawakijui, Facebook ndo kuna watu wengi zaidi. Zaidi hata Insta kuna watu wengi. Yaani kule ndo kuna mashabiki. Mashabiki wa ukweli. Japokuwa wanasema ni watu wa mkoani, hamna, ni mashabiki. Yes. Wewe huwezi kuwa na mashabiki wa daa tu.
Haya bana. Ndio ukubwa wenyewe ukiwa nao mpaka mikoani ambao hawapendi sana hivi vitu na bado wanakufuatilia.
Ndio.
Labda ongea na binti mmoja huko anaangalia, anatamani angeigiza lakini mimi bwana siwezi bwana, nina aibu nini. Alafu vile vile unganisha na ongea na mzazi mmoja akiona binti yake anakuambia naenda kuigiza, naona huyu anaenda kufanya uhuni.
Mimi namshauri binti ambaye anataka kuwa kama mimi awe na uthubutu. Awe na uthubutu kwa sababu ukishakuwa msanii utapewa karakta nyingi. Kwa mfano mimi nilipewa karakta ya roho mbaya, nikapewa karakta ya ndio nilianza nayo karakta ya roho mbaya. Binti Nyoka wa Mangushi nilipewa karakta ya roho mbaya. Last Card nilifanya kama mpelelezi, detective, nilifanya kama detective na nilifanya vizuri na uhakika. Nilifanya vizuri. Kwa hiyo Benzema pia nilipewa karakta ya roho nzuri. Yaani kila karakta utapewa. Kwa hiyo ujiandae na chochote kile ambacho utapewa. Kwa hiyo kuwa na uthubutu. Na nimwambie mzazi ambaye anaona labda binti yake akienda huko ataharibika. Nimwambie kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine. Kama mtu anavyochukua jembe anaenda kulima, na huku pia ni kazi nalima, japokuwa situmii jembe kama anavyotumia yeye shamba. Hivyo.
Haya bwana Wamangushi, tulikuwa bwana na Sheila Binti Likoma hapa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Haya.